Kilichotokea ni kweli kuna ajali ya tuseme ni kupasuka mitambo ndani ya kiwanda cha kuzalisha sukari Mtibwa ambacho kimesababisha vifo na majeraha.
Labda kamanda, tunaomba kufahamu mpaka sasa tunavyozungumza na wewe, taarifa ambazo Watanzania wangehitaji kuzifahamu ni vifo vya watu wangapi ambao vimetokea kiwandani hapo?
Mpaka sasa tumeconfirm vifo vya watu 11, lakini na watu wawili wamelazwa hospitalini wakiwa na majeraha.
Mbali na vifo hivyo ambavyo kamanda umethibitisha, kuna athari gani zingine ambazo zimetokea kiwandani hapo?
Athari kubwa ni hicho, ni hiyo mitambo ya kiwanda imeharibika na walikuwa waanze uzalishaji, maanake hawataweza kufanya uzalishaji kutokana na kile chumba cha kudhibiti au kuongoza mitambo mingine imepata madhara makubwa. Kwa hiyo hawawezi kufanya zile operation za kawaida za kiwanda. Lakini nyingine labda ni hofu tu kwa watumishi kutokana na tukio hilo ambalo limewakuta wenzao.
Ni chanzo gani ambacho kinatajwa ambacho kimesababisha hitilafu hiyo ambayo imepelekea vifo vya watu hao 11?
Kupata chanzo ni baada ya wataalamu kuwa wamekaa na kufanya uchunguzi wao, ndio wanaweza wakaja. Lakini kwa haraka haraka ni kwamba mvuke ulikuwa unasafirishwa ndio umepasua maungio ya yale mabomba yanayosafirisha mvuke, na ile presha yake ndio imesababisha kuharibika kwa kile chumba.